Asanti, karibu unayenitazama. Mungu ni mwema kila wakati, ametupea wakati mwingine na akatupea uzima na akatupea uhai wa siku ya leo. Kuwa uhai sio kawaida, bali ni nguvu na neema ya Mungu imetuwezesha kuwa hapa. Na leo kama ilivyo kawaida, nataka tugawane na wewe neno la Mungu. Lakini kabla hatujafika hapo, nataka uone kanisa yetu bado Mungu anaibariki. Hii nilikuambia ni kanisa, na ni kanisa kubwa kubwa yenye hujawahi pata kama hii. Tulikuwa tunatumia katripod kengine kalikuwa hata saa hii ndiko natumia, nimekawekelea, lazima ukawekelee kwa mawe juu ni kadogo. Lakini sasa Mungu ametubariki na hii yenye hata ni mrefu, tukitaka iwe mrefu zaidi inakuwa. Hii ni ya mita 2 kwenda juu. Tunaweka simu yetu hapa, na sasa injili itakuwa inahubiriwa mzuri. Nilikuambia kwa Mungu kuna kuongezeka. Ukiwa umekaa kwa Mungu ukae ukisema uko kwa Mungu lakini unazunguka mahali moja, hebu uliza huyo ni Mungu mgani unatumikia, juu huyo sio yule Mungu najua. Kwa Mungu lazima uende mbele, sababu yeye ni Mungu wa kusonga mbele, sio Mungu wa kukaa mahali moja. Naye hubariki watu wake. Kanisa yetu inaendelea ikibarikiwa na itaendelea tu nikimuonyesha vile tunaenda. Nilikuambia kanisa za watu binafsi hizo nimeachana nazo. Siendi tena kanisa ya mtu binafsi, juu kanisa ya mtu binafsi hata ukishika microphone yeye anaonaga ni wewe anasaidia, haonagi ukisaidia ufalme wa Mungu. Kanisa ya mtu binafsi hata uhubiri namna gani huonekanagi kama ni kazi unafanya, wewe hutambuliwa ukitoa pesa. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa mtu muovu, lakini akitoa pesa huyo ndiye atawekwa pale mbele. Nami nataka tuanzishe kanisa ingine ya ukweli, kanisa ya kuhubiri ukweli, kanisa ambayo haitakuwa yangu, haitakuwa ya familia yangu, bali itakuwa ya kila mtu. Naye Yesu atafanya mambo ya ajabu, sababu ni yeye hutuongoza. Nami nataka tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia bila kupoteza wakati. Nayo mafunzo yetu leo tunajifunza kuhusu upendo. Nasi tunaulizana kwanza, upendo ni nini? Upendo ni mkusanyiko wa hisia na tabia zinazojulikana na ukaribu, shauku na kujitolea. Kwa hivyo upendo, ukiwa na upendo na mtu, lazima utakuwa karibu na yeye, utakuwa huna shauku, utakuwa unajitolea kwake. Kwa hivyo unaweza mpea kitu hata kama ni kitu ulikuwa unadhamani. Unaweza pea mtu mwenye unapenda. Mtu mwenye unapenda hata akiwa mbali na wewe unaendaga kumuangalia juu unapenda mkuwe karibu na yeye. Inahusisha utunzaji, ukaribu, ulinzi, mvuto, mapenzi na uaminifu. Kwa hivyo mtu mwenye unapenda ama mtu mnapendana lazima muwe mnatunzana, mnakuwa na ukaribu. Kama mko mahali kunakuwa na ulinzi, kunakuwa na mvuto, unasikia na kuvutia, kunakuwa na uaminifu. Kwa hivyo hakuna upendo bila kuaminiana. Kwa hivyo ukimpenda mwingine lazima umtunze, uwe karibu na yeye, umlinde, uvutiwe na yeye na uwe mwaminifu kwake. Biblia inasemaje kuhusu upendo? Upendo huvumilia na hufadhili. Upendo hauhusudu wala haujisifu. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Tena tujiulize, upendo wa kweli ni mgani kulingana na Biblia? Kwa maneno mengine, upendo wa kweli siku zote ni wa kujidhabihu, na kujitolea, wenye rehema, wenye huruma, wenye fadhili, wenye ukarimu na wenye subira. Tutasoma katika Wakorintho wa kwanza 13:4 mpaka 8, tusikie Biblia inasemaje kuhusu upendo. Wakorintho wa kwanza 13:4 mpaka 8 inasema hivi: upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno. Upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendekeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Huo ni upendo. Kwa hivyo kana umependa mtu ama mnapendana na mtu, hauwezi kuwa unakasirika kwa upesi. Haufai kuwa unaweka mabaya juu kila mtu anaweza kosewa na mwingine, lakini mtu unapenda huwezi weka makosa yenye alikukosea, hauwezi mkosea adabu. Mstari wa 6 unaendelea kutuambia upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo hauna mwisho, lakini penye unabii utakoma, sikiwemo lugha zitakoma, yakiwemo maarifa yatakwisha. Kwa hivyo mambo yote Biblia inatuambia yatakuja kuisha. Unabii utakuja kuisha, lugha zote hizi tunaongea zitakuja kuisha, maarifa yote yale unasikiaga kuna watu maprofesa, madaktari, hizo zote zitakuja kuisha, lakini upendo hautaisha. Juu ni upendo utatuweka kwa Mungu na ni upendo utafanya Mungu awe pamoja nasi. Kwa hivyo tutabaki na upendo, sababu bila upendo hata Yesu hangekufa. Alirudisha dunia hata ikiwa bofu kwake kupitia upendo. Kwa hivyo ni upendo utabaki yote yakiisha, ile upendo Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee ili arudishe ulimwengu hata ukiwa na maovu kwake. Kwa hivyo vile tumeona hapo Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 8 inasema upendo hauna mwisho, lakini penye unabii utakoma, sikiwemo lugha zitakoma, yakiwemo maarifa yatakwisha, lakini upendo hautaisha. Mathayo 22:36 mpaka 40 nayo inasemaje kuhusu upendo? Mwalimu, ni lipi ilivyo kuu kuliko zote? Mwalimu, ni inaitwa hapa kuna makosa ya Biblia hapa, lakini inauliza ni lipi lililo kubwa zaidi, amri kuu kuliko zote? Ni ipi iliyo amri kuu kuliko zote? Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tunaona amri iliyo kuu kuliko zote bado ni upendo. Biblia inatuambia na ni Yesu alimjibu yule mtu alimuuliza swali, umpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sababu ukimpenda Mungu hutaenda kinyume na sheria zake. Vivyo tumeona upendo, vile upendo ulivyo. Upendo hauna majivuno, upendo hauna kukasirika, upendo hufanya mtu akae karibu na mwenye anapenda, uko na ukaribu. Kwa hivyo naye ukimpenda Mungu hakuna vile utaenda kinyume na sheria zake, sababu ukiwa unapenda kitu ama mtu ama jambo, huwezi enda kinyume na hilo jambo. Mstari wa 38 inatuambia hii ndio amri kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndio msingi wa sheria zote na maandiko ya manabii. Kama vile tumeona upendo hauna mwisho na hautaisha, tumeona tena ukimpenda Mungu na upende jirani yako, na jirani yule mtu yeyote mliye karibu na yeye, Aidha mnaishi na yeye kwa nyumba moja, ama mnafanya kazi na yeye karibu, ama ni mtu mwenye mnaenda kanisa na yeye. Mtu yeyote yule mliye naye, ukimpenda na upende Mungu, wewe umetimiza amri zote na maandiko yote ya kinabii. Hivyo ndivyo Yesu alitufunza. Sababu ukiwa umependa Mungu, huwezi enda kinyume na sheria zake. Ukiwa umependa mtu, huwezi mkosea, huwezi muibia, huwezi muwekelea maneno ya uongo, huwezi mufitina, huwezi muonea wivu. Kwa hivyo ukiwa umempenda mtu na kupenda Mungu, umetimiza yote yenye imeandikwa kwa Biblia. Kupenda tu, hakuna kitu kingine unastahili kufanya. Ukiwa umempenda mtu, huwezi muibia vitu zake, huwezi msengenya, huwezi muwekelea mambo ya uongo. Utakaa na yeye, ukiwa na kitu utampea, akiwa na shida utamsaidia. Kwa hivyo utakuwa umefanya yale yote Mungu anapenda tuyafanye. Yohana wa kwanza 4:8 inatuambia aje? Wapendwa, tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Bwana Yesu na asifiwe. Tumeona mtu mwenye hana upendo ni Biblia Yohana wa kwanza 4:8 inasema mtu asiye na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hivyo venye tumeona tukianzia ati upendo hauna mwisho. Upendo ndio Mungu, Biblia imetufafanulia. Kwa hivyo vile Mungu hana mwisho, nao upendo ndio maana ukaona hauna mwisho. Kwa hivyo kama hauna upendo, hauna Mungu, juu Mungu ndiye upendo. Kama hupendi watu wale wengine na unasema unamjua Mungu, Biblia imesema wewe ni mdanganyifu, sababu hauwezi kuwa hauwapendi watu na useme uko na Mungu, na Mungu ndiye upendo. Yohana wa kwanza 4:16 yatuambia hivi: kwa hiyo tunajua na kutegemea upendo alio nao Mungu kwetu sisi. Mungu ni upendo, na mtu mwenye upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hivyo kama huna upendo, Mungu hawezi kaa ndani yako. Ukiwa na upendo, sababu upendo ndio Mungu, Mungu atakaa ndani yako na wewe utakaa ndani yake. Hebu jiulize siku ya leo, ni watu wangapi unachukia? Wengine hata unawachukia bila sababu, wengine hata unawachukia sababu ya ile baraka Mungu amewabariki nayo. Unajua kuna mtu hukuchukia tu juu amekuona na simu kama hii na sio yake, na hata ukiwa huna kuna wengine watakuwa nayo. Unajua kuna mtu hukuchukia sababu ameona kazi yako iko na customer wengi na sio kazi yake, na hata pengine hamfanyi kazi inafanana. Biblia inatuambia wewe kama huna upendo, Mungu hawezi kaa ndani yako. Kama huna upendo, haumjui Mungu, unadanganyaga watu ati unamjua Mungu. Hakuna mtu Mungu unaweza jua kama hauna upendo. Waefeso 5:2 inasemaje? Upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama tabiko yenye huruma nzuri na sadaka impendezayo Mungu. Kwa hivyo Kristo alijitoa sababu ya upendo, akajitoa kama tabiko nzuri sababu yetu. Kwa hivyo na sisi tukae na upendo, na upendo uongoze maisha yetu kila wakati. Yohana 13:34 mpaka 35 yasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo njia moja ya kuonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ama wewe unamfuata Yesu Kristo ni kuwa na upendo na kuwapenda watu wale wengine na kupendana na wao. Kupendana sisi kwa sisi, hiyo ndio njia tu. Hata watu hawatauliza kama tunajuana na Yesu. Watu hawatauliza kama sisi ni wanafunzi wa Yesu. Tunafaa tu waangalie waone vile tunapenda wale watu wengine. Wakiona vile tunapenda watu wengine, hiyo hata kabla hatujawaambia watajua sisi ni wafuasi wa Yesu. Lakini wakiona tunachukia watu wale wengine, Hata tukiwaambia sisi ni wanafunzi wa Yesu tutakuwa tunawadanganya. Sababu Yesu anasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hiyo ni Yohana 13:35. Petro wa kwanza 4:8 inasema hivi, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustimili wingi wa dhambi. Ukimpenda mtu hata akukosee, hata awe anatenda dhambi, bado utampenda na umrudishe kwa njia zile za Mungu. Tumalizie na Mithali 10:12 inasema, kuchukiana huleta fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Turudie Mithali 10:12 tukimalizia inasema, kuchukiana huleta fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Ukichukia mtu utakuwa unamfitina hata bila sababu. Hiyo ni Biblia. Lakini ukipenda mtu hata akikukosea utakuwa unavumilia ile makosa amekufanya, ukijua hata wewe huwa unakosea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumejua upendo. Upendo ni Mungu. Bila upendo haumjui Mungu. Watu wa dunia watajua wewe ni mwanafunzi wa Yesu ukiwa na upendo. Kama huna upendo na unasemaga unamfuata Yesu, wewe unadanganya dunia na unajidanganya, sababu Mungu huishi ndani ya wale watu wenye wako na upendo, na wale watu wako na upendo huishi ndani ya Mungu, sababu upendo ni Mungu. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, tumekuja tena mbele zako asubuhi ya leo. Tunashukuru sababu ya kutupea hata hii nafasi ya kufundishana neno lako. Ubarikiwe na uinuliwe, jina lako litukuzwe milele. Wacha uonekane nisionekane. Wewe ndiye umeongea na watu wako, umenitumia tu kama chombo. Nguvu ni zako Mungu. Wacha watu wako wale wamenisikiza uwabariki. Mwenye ako na shida yoyote, mwenye anapitia magumu, Mungu wangu muonekanie, mbariki na umuinue. Katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Kwa heri, mbarikiwe na Mungu awatendee mema. Kanisa bado inaendelea, neno tutalihubiri kwa njia yoyote ile Mungu atatusaidia nayo. Asanteni.